Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu, tuyapate faida maneno haya ya Mtume Nabiullahi Lhidhiri akimwambia mtume mwenzake Nabiullahi Musa alaihi salam. Wakala Musa lilhidhiri, alisema Nabiullahi Musa kumwambia Nabiullahi Lhidhiri, auswini, ni usia mimi ndugu yangu. Faqal, Nabiullahi Lhidhiri akamwambia Musa, kun basama, iwe ni mwingi wa kutabasamu, kila saa uso wako ni mkundufu, una furaha. Wala takun ghadhaba, usiwe ni mwingi mno wa kuhadhibika, umesinywa kama umekula ukwaju. Wakun nafaa, iwe ni mwingi wa kunufaisha, kila utakalosema mdomoni kwako liwanufaishe watu, liwafaye watu, liwasaidie watu duniani na akhera. Wala takun dharara, usiwe ni mwenye madhara mno kuwadhuru watu, ukisema ni matusi, bughdha, fitna, si kitu kizuri eh? Wanzi anil lajaji, jitenge na ugomvi, si kitu kizuri, kila saa uko tayari kupigana. Wala tamshi fi ghairi haja, wala usitembee katika isokuwa haja. Mtu atoka Tamta mpaka Chumbageni enda kunywa kahawa, azungumzie usajili wa Simba na Yanga tu, wala haujui. Wala tadhhak min ghairi ajabi, wala usicheke pasi na ajabu. Wala tuiru lkhatiin, wala usiwatie aibuni wenye kukosea, bikhatayahum, kwa kukosea kwao au kwa makosa yao. Angalia wale wana njaa, angalia wale wako hivi, kila saa kuwatia watu aibuni si vitu vizuri eh? Wabiki ala khati'atika ya ibna Imran, na lia juu ya makosa yako e mwana wa Imran ambaye ni Nabiullahi Musa alayhi salam. Kwa maneno haya ni maneno mafupi, lakini yana faida kubwa. Ndugu yangu Muislamu, na wewe jiangalie, una tabia gani katika tabia hizi ambazo Nabiullahi Al-Khidr amemuhusia Nabiullahi Musa alayhi salam awe hivyo. Kwa kila mmoja katika sisi ajitahidi kuwa hivyo, kuwa ni nafaa, usiwe ni dharara, kuwa ni basama, usiwe ni ghadhaba, si kitu kizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe umatu Muhammad kuwa ni wenye tabia nzuri, wenye muonekano mzuri, wenye mfungamano mazuri na ndugu zetu Waislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin.